Harmonize amekuja na jambo jipya hapa. Anasema sasa hivi kumbe sio tena ni nani anafanya muziki mzuri au ni nani noma kabisa kwenye kuandika nyimbo za Kiingereza. Sasa hivi ni msanii gani ambaye anatumia private jet kubwa? Yani kwamba sasa hivi mmegeuza mchongo. Hii ni kama anamjibu Baba Levo. Maana Baba Levo alisema wasanii wengine wanatumia Aviator. So yeye anasema kwa hiyo sasa hivi ni nani ambaye ana private jet kubwa na sio muziki tena? Wala sio nani ana sound vizuri akiimba Kiingereza. Anyways, kwa kifupi ni Harmonize ameshangazwa na kauli ya Baba Levo ile ya kusema kwamba Lukuga ndo anatumia private jet kubwa, wengine wote wanatumia Aviator. Kauli gani hizi Baba Levo, kama mtu ambaye tunakutegemea kabisa kwenye nani leo kwenye game, na tunataka tuone ukiwa na jimbo uko mbunge wewe. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah, mimi ni Binto Jerry. Of course, niko hapa na Silent Ocean bila kuwasahau Jizo Sound. Sasa kwa haraka haraka tu nilikuwa napita kwenye ukurasa wa Instagram wa my brother anaitwa Harmonize Konde Boy. Nikakutana na post yake hapa nikasema hii post si ya kuizungumzia kabisa hii kutoka kwa Jeshi. Jeshi anasema it's about who got big PJ, not music anymore. Konde Boy. Ameandika hivi. Ngoja nikusomee kile alichokiandika. Anasema now it's about who got big PJ, yani private jet, not music anymore. Looks like they real know who sound better in English. Yani kwamba inaonekana kama wameshaelewa ni nani ana sound vizuri, anasikika vizuri kwenye Kiingereza. Anasema and who can real sing only in Tanzania. Bombo kra. Anasema na ni nani ambaye anaweza kuimba vizuri kwa Tanzania. So anajaribu kumjibu Baba Levo kwamba kwa hiyo sasa hivi kumbe ni nani ambaye ana private jet kubwa na sio ambaye anaweza kuimba vizuri tena au ambaye ana sound vizuri kwenye Kiingereza. Inaonekana tayari mshamjua ni nani anaimba vizuri kwa Tanzania. Una lolote? You know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi ni Binto Jerry.